Na watakuwa wanasafirisha madramu mengi ya mafuta. Mahali patakapopita tutakuwa na small cities. Watu watauza maharage, watauza tikiti maji, watauza mchicha, wenye gesti watalala, wenye bodaboda wataendesha. Hii yote good relationship which have been existing between Uganda and Tanzania. I think I've answered you.
Thank you very much. Thank you, Your Excellencies. Thank you.
No, Semakula, that was one of the reasons why the Tanzanian route was more attractive than, for instance, Mombasa, because the compensation on this side was going to be much less. First of all, the area is not very heavily populated. Secondly, you heard what the president said, that, and the Tanzanians are not as greedy as Ugandans. Hawako na choyo kama Waganda. Unajua Waganda wanazidi kwenye choyo, whereby hata government valuer akihesabu kwamba hii fidia, you call it what?
Yeah, fidia, yes.
Fidia hapa inafaa ni hii. So, yeye anakwenda kwa court and court so Tanzanians are not like that.
Anaongeza na yeye
They are calm people. So first of all, the area is not very heavily populated, and therefore the value of land is not as expensive as, for instance, Nairobi. That was part of the Mombasa. Mombasa is shorter. It is 1,200 kilometers, while this one is 1,445.
445.
But exactly that issue of going through the town, through the cities, through built-up area, it would have been very, very prohibitive. So that was actually one of the attractiveness, apart from all the other issues which the president talked about. But even on that narrow issue of compensation, the attractiveness was that, number one, the area is not heavily populated. Number two, Tanzanians are not as greedy as Semakuras, for instance. Number three is that the government of Tanzania, where they have the road reserve, they would allow us to pass the pipeline to pass there free of charge. That's why it became, that's why that project could be implemented at a charge of $12.2 per barrel. Per barrel. Because otherwise, if we didn't have those, it would go maybe to $20 or something like that. So that's, I'm glad that you are at least looking for facts. Because in Uganda, the journalists don't look for facts. They look for rumors. So I think this time I am shocked that Semakula is looking for facts.
Thank you.
Nashangaa kwa sababu hao kawaida ni uvumi tu. No, we have finished. Yeah.
Thank you. Thank you. Thank you, Excellencies. Thank you for responding to those questions comprehensively. That marks the end of this press conference.
Thank you.
And thanks, members of the press, for asking such constructive questions. An announcement. His Excellency the President has... The President also go for lunch. Members of the press and other journalists will have their lunch by the gate, next to the gate.
Wanaondoka, wamemaliza sasa hivi mkutano wa waandishi wa habari,
His Excellency the President, the two head of state will have their lunch in the house.
na mkutano umemalizika. Mkutano wa waandishi wa habari umemalizika, lakini naona viongozi hao wawili kiwango cha utulivu walichonacho, manake.
So the journalists have also
Yameshuhudiwa ni utiwaji saini wa makubaliano ya mambo makuu mawili, ikiwamo makubaliano kwa jeshi la polisi, lakini makubaliano ya ushirikiano kati ya shirika la utangazaji Tanzania TBC na shirika la utangazaji la Uganda UBC. Mbele yangu ninaye mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji Tanzania Dr. Ayubu Rioba. Habari za wakati huu?
Salama kabisa.
Salama kabisa. Watanzania wangependa kufahamu hasa makubaliano ambayo mmeingia na Uganda yanahusiana na masuala yapi?
Kwanza kabisa kuna maeneo makubwa matatu ambayo tumeona kwamba tutashirikiana. Eneo la kwanza ni kuhusu kubadilishana na taarifa mengine angeweza kuwafaa Uganda, tunabadilishana, la kwanza. La pili ni katika eneo la kusaidia kuongezeana ujuzi kwa waandishi wa habari, kwamba hilo ni la pili. Lakini la tatu na muhimu ni kushirikiana katika masuala ya kiufundi. Kwa mfano, jana sisi vifaa vyetu kidogo havikufanya vizuri katika kutaka kurusha moja kwa moja kutokea hapa Masaka, Uganda, na matokeo yake ni kwamba tulitumia wenzetu walikuwa na kifaa ambacho chenyewe kinakwenda moja kwa moja kwenye satellite, kwa hiyo tukatumia wao kifaa chao. Tukiwa na ushirikiano huu tunaoanza sasa, Uganda wakija, rais wao amekuja au kuna shughuli fulani muhimu, sisi tunaweza tukatumia vifaa vyetu Tanzania tukarusha moja kwa moja hadi kwao bila wao kuleta waandishi na gharama. Huyu hapa Bwana Agaba, njoo. Agaba ndio Rioba wa nani wa Uganda, anaitwa Winston Agaba, ni mkurugenzi mtendaji wa UBC, Uganda Broadcasting Corporation. Labda na yeye unaweza uka
Sawa sawa, nashukuru sana. Habari wakati huu mkurugenzi?
Namna gani, mko salama?
Tuko salama kabisa. Watanzania wanakutazama hivi sasa, wangependa kusikia mkataba ambao umeingia na shirika la utangazaji Tanzania, pengine ninyi mnapokeaje kama kutoka Uganda?
And what we are excited about is the brotherhood, the sisterhood, because we are interlinked as the East African community. We ought to be sharing the synergies that could give us a leverage on cutting costs and making sure that we can bring to the people of East Africa content that is relevant, that is developmental, that we can share across borders, the learning experiences cutting across all the areas.
What is your message for journalists from Tanzania and Uganda concerning this cooperation?
My message is let's cooperate, let's share all the information that we have, because our people are yearning to understand what is happening in our countries, what has led to communities to develop, what has led to communities benefits all of us.
Thank you.
Asante.
Asante sana. Naam, mtazamaji wa TBC, katika msafara huu Mheshimiwa Rais ameongozana na ujumbe wake. Miongoni mwa ujumbe ambao upo hapa Masaka nchini Uganda ni mkurugenzi wa mamlaka ya bandari Tanzania. Tunafaidika nini na ziara hii?
Mimi kama nilivyosema ni Engineer Deusdedit Kakoko, ni mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usimamizi bandari. Kusema ukweli, tumefaidika sana, ninayo furaha kubwa sana na ningeomba niwashukuru marais wote wawili. Tumekuwa tangu mwanzoni mwa mwaka huu tunajaribu kwenda Uganda sisi kama bandari kama TPA, lakini mwongozo wa wizara, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Katibu Mkuu. Utakumbuka kwamba mnamo tarehe 25 mwezi wa pili Mheshimiwa Kaguta Museveni Yoweri alikuja Dar es Salaam, kulikuwa na maelekezo, lakini pia utakumbuka kwamba baada ya juhudi za muda mrefu tuliweza hapo tarehe 13 mwezi wa 7 mawaziri wetu Uganda na Tanzania walisaini makubaliano, lakini mpaka leo kidogo tumekuwa na changamoto za hapa na pale za kuweza kukamilisha hii njia ya reli kuweza kuchukua bidhaa kutoka bandari ya Dar es Salaam ikafika Mwanza. Mwanza tukatumia zile meli zinazobeba treni mpaka pale Port Bell, na baadaye kukawa na reli kumalizia mpaka Kampala. Wenzetu wamekuwa kidogo zitakaa ikiwa pamoja na mashirika ya reli ya nchi zote mbili. Tutaweza sasa kupata uvumbuzi na tunadhani mpaka mwisho wa mwezi huu sasa tunaweza tukapata bidhaa zinazotoka Dar es Salaam kwenda moja kwa moja Kampala. Ni ukombozi wa hali ya juu, huu ni uhuru. Itakumbuka kwamba mwaka hadi mwaka 2005 biashara iliyokuwa inafanywa kati ya bandari ya Dar es Salaam na mji wa Kampala ilikuwa ni 30% ya mahitaji ya Uganda. Sasa hivi ameshuka mpaka 3%. Hiki kikao cha leo, huu mkutano wa mawaziri unaturudisha pale na hata zaidi. Kwa kweli ni furaha kubwa mno.
Mhandisi Kakoko, tunakushukuru sana, asante sana mtazamaji. Jambo kubwa ambalo limeifikisha ziara ya Mheshimiwa Rais hapa nchini Uganda ni uzinduzi wa bomba la mafuta upande wa Uganda. Kumbuka kwamba upande wa Tanga Tanzania ilikushafanyika, sasa ilikuwa ni upande wa Uganda na shughuli hiyo imefanyika. Ninaye hapa waziri wa nishati kutoka serikali ya awamu ya tano ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Medard Kalemani. Habari za wakati huu?
Salama sana, salama.
Naam, Watanzania wanaokutazama hivi sasa wangependa kufahamu kipi ambacho unawaeleza sasa kutokana na ziara ambayo mmefanya hapa nchini Uganda.
Kitu ambacho ningependa kuwaeleza Watanzania na pengine Waganda na wadau wengine, kwanza kabisa kama ambavyo umeeleza, tulishazindua mradi huu mkubwa kuweka jiwe la msingi kwa upande wa Uganda. Nataka kuambia Watanzania kwamba mradi huu ni mkubwa kama ambavyo nilieleza tangu jana, na utakuwa na sehemu kubwa sana kwa upande wa Tanzania ambao utachukua takriban kilomita 1115. Lakini katika ujenzi wa mradi huu ziko hatua tatu. Hatua ya kwanza ya ujenzi wa mradi huu ni bomba lenyewe ambalo litaanzia Hoima Uganda na litaishia Chongoreni Tanga. Lakini hatua ya pili ya ujenzi ni vile vituo. Kutajengwa vituo sita vya ajili, vinne vya ajili ya kusukuma mafuta na viwili vya kupunguza spidi ya mafuta. Lakini ujenzi wa tatu ni yale matenki yatakayojengwa kule Tanga. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba kutakuwa kuna fursa kubwa sana kwa Tanzania, sio tu kwa ajili ya kupata ajira, lakini kwa ajili ya